Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Amani ya Bwana iwe nanyi. Wana taifa la Mungu, karibuni tena kwa tafakari ya neno la Mungu. Tunatafakari masomo ya Jumapili ya 27 ya mwaka A wa Kanisa. Sijui kama ulishajiuliza katika maisha yako, unadhani unawajibika vipi kazini kwako? Kama wewe ni baba au mama wa familia, unawajibikaje ndani ya familia yako au kwa kiasi gani? Unaweza ukawa padre, unaweza ukawa mtawa, unaweza ukawa mwanafunzi, mtoto au mtu mzima au kijana. Ni kwa kiasi gani uko mwaminifu kwa wajibu unaopaswa kuutekeleza? Na ni kwa kiasi gani uko mwaminifu mbele ya Mwenyezi Mungu? Masomo ya leo, hasa somo la kwanza la Injili, yanatutafakarisha juu ya dhamira hii kuu, uaminifu wetu mbele ya Mwenyezi Mungu. Tusikilize masomo.
Somo la kitabu cha Nabii Isaya sura ya 5 aya ya kwanza hadi ya 7. Na nimwimbie mpenzi wangu wimbo wa mpenzi wangu katika habari za shamba lake la mizabibu. Mpenzi wangu alikuwa na shamba la mizabibu kilimani penye kuzaa sana, akafanya handaki kulizunguka pande zote, akatoa mawe yake, akapanda ndani yake mzabibu ulio mzuri, akajenga mnara katikati yake, akachimba shinikizo ndani yake, akatumaini ya kuwa utazaa zabibu, nao ukazaa zabibu mwitu. Na sasa, enyi wenyeji wa Yerusalemu, nanyi watu wa Yuda, amueni na wasihi kati ya mimi na shamba langu la mizabibu. Je, ni kazi gani iliyoweza kutendeka ndani ya shamba langu la mizabibu nisiyoitenda? Basi nilipotumaini ya kuwa litazaa zabibu, mbona lilizaa zabibu mwitu? Haya basi, sasa nitawaambieni nitakalolitenda shamba langu la mizabibu. Nitaondoa kitalu chake, nalo litaliwa; nitabomoa ukuta wake, nalo litakanyagwa. Nami nitaliharibu, wala halitapogolewa wala kulimwa, bali litamea mbigili na miiba. Nami nitayamuru mawingu yasinye mvua juu yake. Kwa maana shamba la mizabibu la Bwana wa majeshi ndilo nyumba ya Israeli, na watu wa Yuda ni mche wake wa kupendeza. Akatumaini kuona hukumu ya haki, na kumbe aliona dhuluma. Alitumaini kuona haki, na kumbe alisikia kilio. Neno la Bwana. Wimbo wa katikati, kiitikio: Shamba la mizabibu la Bwana ndilo nyumba ya Israeli. Shamba la mizabibu la Bwana ndilo nyumba ya Israeli. Ulileta mzabibu kutoka Misri, ukawafukuza mataifa, ukaupanda. Nao uliyaeneza matawi yake hata baharini, na vichipukizi vyake hata kunako mto. Shamba la mizabibu la Bwana Ndilo nyumba ya Israeli. Kwa nini umezibomoa kuta zake? Wakuchuma wote wapitao njiani. Nguruwe na wa msituni wanauharibu, na hayawani wa kondeni wanautafuna. Shamba la mizabibu la Bwana ndilo nyumba ya Israeli.
Somo la waraka wa Mtume Paulo kwa Wafilipi sura ya 4 aya ya 6 hadi ya 9. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Hatimaye ndugu zangu, mambo yote yaliyo ya kweli, yoyote yaliyo ya staha, yoyote yaliyo ya haki, yoyote yaliyo safi, yoyote yenye kupendeza, yoyote yenye sifa njema, ukiwapo wema wowote, ikiwapo sifa nzuri yoyote, yatafakarini hayo. Mambo mliyojifunza kwangu na kuyapokea na kuyashika na kuyaona kwangu, yatendeni hayo, na Mungu wa amani atakuwa pamoja nanyi. Neno la Bwana.
Shangilio. Haleluya, haleluya, haleluya. Kondoo wangu waisikia sauti yangu, asema Bwana, nami nawajua, nao wanifuata. Haleluya, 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 haleluya.
Somo la Injili linatoka Injili ya Mathayo sura ya 21 aya ya 33 mpaka 43. Yesu aliwaambia wakuu wa makuhani na wazee wa watu, sikilizeni mfano mwingine. Kulikuwa na mtu mwenye nyumba, naye alipanda shamba la mizabibu, akalizungusha ugo, akachimba shimo la shinikizo ndani yake, akajenga mnara, akapangisha wakulima, akasafiri. Wakati wa matunda ulipokuwa karibu, akawatuma watumwa wake kwa wale wakulima wapokee matunda yake. Wale wakulima wakawakamata watumwa wake, huyu wakampiga, na huyu wakamuua, na huyu wakampiga kwa mawe. Akawatuma tena watumwa wengine wengi kuliko wa kwanza, wakawatenda vile vile. Mwishowe akamtuma mwanaye kwao akisema, watamstahi mwanangu. Lakini wale wakulima walipomwona yule mwana, wakasemezana wao kwa wao, huyu ni mrithi, haya na tumuue, tutwae urithi wake. Wakamkamata, wakamtupa nje ya shamba la mizabibu, wakamuua. Basi atakapokuja yule bwana wa shamba la mizabibu, atawatendaje wale wakulima? Wakamwambia, atawaangamiza vibaya wale wabaya, na shamba la mizabibu atawapangisha wakulima wengine watakaomlipa matunda kwa wakati wake. Yesu akawaambia, hamkupata kusoma katika maandiko, jiwe walilolikataa waashi, hilo limekuwa jiwe kuu la pembeni? Neno hili limetoka kwa Bwana, nalo ni ajabu machoni petu. Kwa sababu hiyo nawaambia, Ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu, nao watapewa taifa lingine lenye kuzaa matunda yake. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Wapendwa na taifa la Mungu, nimesema katika utangulizi kwamba masomo yetu, hasa somo la kwanza kutoka kitabu cha Nabii Isaya sura ya 5 na hii Injili ndiyo isoma, yanatafakarisha juu ya uaminifu wetu, jinsi Mwenyezi Mungu anavyotukabidhi majukumu mbalimbali, wajibu mbalimbali, na anategemea tuyatekeleze vilivyo. Lakini kwa vile somo la kwanza na somo la Injili limetumia mifano ya zabibu na shamba la mizabibu, labda nitoe mazingira kidogo. Wakati wa Yesu karne ya kwanza, hali ilikuwaje juu ya ukulima wa zabibu? Zabibu au kilimo cha zabibu kilikuwa ni cha kawaida sana katika Palestina au eneo lile la Mashariki ya Kati. Na watu walilima zabibu kula kama matunda, lakini vile vile zaidi walitumia kutengeneza divai, mvinyo na kunywa. Kwa mvinyo ilikuwa ni kitu cha kawaida, na ungelienda kwenye nyumba ya mtu, kama mtu kupatia maji huku kwetu au kukupa soda, wakati ule angelikupa mvinyo. Ungelikuwa na sherehe bila mvinyo, basi hatuwezi tukasema hiyo ilikuwa ni sherehe. Ndiyo maana hata harusi ya Kana walipoishiwa divai, Yesu mwenyewe alibadili maji kuwa divai, watu wakafurahi. Kwa divai kilikuwa ni kinywaji cha kawaida. Lakini maeneo mengi yaliyo vijijini wakati ule, wakati wa Yesu, mashamba na ardhi kubwa walipolima zabibu ilimilikiwa na watu ambao walikuwa na uwezo. Wao walimiliki mashamba ya zabibu, halafu pengine wakapanda zabibu na kuwakodisha wakulima. Kwa wewe mkulima, mnawekeana mkataba mwanzoni mwa kilimo hicho kwamba basi mwenye shamba nitakulipa kitu fulani, na wale waliokodisha mashamba hayo walipaswa kulipa asilimia fulani ya mazao. Mara kwa mara ulikuta kwa mfano wangelipa mazao asilimia kama 25 au kiasi cha fedha au kiasi kingine walichokubaliana mwanzoni kabisa na kuwekeana mkataba. Na kwa vile wale waliomiliki mashamba walikuwa na uwezo wa kifedha, wenyewe waliishi mijini, wakaishi maisha ya raha, starehe, lakini mwisho wa mavuno walienda kukusanya faida, mazao kama walivyokubaliana. Kwa ndio maana Yesu anapotoa mfano huu, mtu mwenye shamba la mizabibu kukodisha wakulima, aliposema na kutoa mfano huo walimuelewa haraka sana. Lakini vile vile mmesikia kwenye somo la kwanza kutoka kitabu cha Nabii Isaya jinsi yule mtu, ni shairi zuri sana ametumia, nimwimbie mpenzi wangu wimbo wa mpenzi wangu katika habari za shamba lake la mzabibu. Mpenzi wangu alikuwa na shamba la mzabibu kilimani penye kuzaa sana. Anatoa sifa za shamba lile lilivyokuwa kwenye kilima, alafu kuna jua linapiga zile zabibu zinakuwa kama za buruburu, zinakuwa safi. Akapanda huyo mtu shamba lake. Alipokuja kuvuna sasa matunda, akakuta badala ya kukuta zabibu zilizo tamu, zabibu zile zilikuwa zabibu chachu, zabibu mwitu. Akakasirika, akasema shamba hili basi nilifanye nini? Akasema haya basi sasa nitawaambieni nitakalolitenda shamba langu la mizabibu. Nitaondoa kitalu chake nalo litaliwa, nitabomoa ukuta wake nalo litakanyagwa, nami nitaliharibu, wala halitopogolewa wala kulimwa, bali litamea mbigili na miiba. Kwa maana yake, kwa ufupi, shamba lile atafanya na atalitelekeza. Nabii Isaya alisema maneno hayo takriban karne 6 kabla ya kuzaliwa Kristo. Na huu ulikuwa ni mfano au lugha ya picha kuonyesha kwamba Waisraeli walikuwa ni kama shamba la mizabibu. Walitegemewa kutoa zabibu zilizo tamu, maana yake kuishi maisha ya kumpendeza Mwenyezi Mungu, kuzaa matunda safi. Ila kukawa kuna shida, hawamheshimu Mwenyezi Mungu, kukawa hakuna haki, watu hawaishi maisha yenye uadilifu. Kwa maana yake wakawa ni kama zabibu iliyo chachu, zabibu mwitu. Na ndiyo maana Mungu anasema sasa hilo shamba atalitelekeza na kuliacha. Na kimsingi Mungu aliwapa adhabu, maana yake walitoa adhabu, wengine wakaenda utumwani na kadhalika. Hiyo inatufundisha nini? Kwamba wewe na mimi Ni sawa na zile zabibu. Tunatoa matunda gani? Je, matunda tunayoyatoa ni matunda ya upendo, matunda ya kimungu, au maisha yetu yenyewe na matendo tunayoyatoa kwa watu na kuyaonyesha kwa watu ni kama zabibu mwitu? Jitafakari uone unaishi maisha gani. Lakini kwenye Injili pia tumesikia juu ya hilo shamba la mzabibu pia. Mkulima analikodisha kwa wale watu kama nilivyosema, anaondoka. Anaporudi tumesikia anawatuma watumwa wake, wanawapiga mawe, wanawaua. Anawatuma wa pili, wanawatenda vibaya. Mwisho anamtuma mwanawe wa pekee, wanamuua. Yesu hapo alikuwa anawaambia mkae mkijua, anaongea hekaluni na wakuu wa makuhani na wazee. Maana yake ule mfano tuliosikia Jumapili iliyopita au Injili ya Mathayo sura ya 21 pale mstari kuanzia wa 30 na ngapi, wa 28 mpaka 33, uliongelea juu ya wale baba mwenye watoto wawili. Aliwapa mfano huo. Baada ya kuona sasa hawajaelewa vizuri, akawapigilia tena mfano huo. Kwa hiyo Yesu alikuwa anataka kusema kwamba yule mwenye shamba ni Mungu, amewakodisha watu ambao ndio Waisraeli na wale viongozi, wakawaua wale manabii, na mwisho wa mwisho walimuua Yesu mwanae wa pekee. Kwa hiyo Yesu alikuwa anawaambia kitakachotokea na ambacho tayari kimeshatokea pia. Sasa tunajifunza nini mimi na wewe kutokana na injili hii? Tunajifunza yafuatayo. Kwanza tumwangalie Mungu kama mhusika mkuu. Mungu ana uaminifu mkubwa sana. Anatuamini sana sisi wanadamu. Ndiyo maana ametukabidhi vitu vingi, kama yule mwenye shamba alivyowakabidhi wale wakulima wakapanga shamba, hakubaki pale kama polisi kuangalia, hapana, aliondoka. Mungu anatupatia mengi. Kazi yako umepewa na Mungu, familia yako umepewa na Mungu, majukumu ulionayo yote hayo tumepewa na Mungu. Sisi ni kama vyombo vyake kuviangalia hivyo vyote na kuvitekeleza vizuri. Je, Mungu alivyotuamini hivyo, umekuwa mwaminifu kwa Mungu? Lakini cha pili, uvumilivu wa Mungu. Yule baba mwenye shamba kutuma watumwa wa kwanza wakauawa, wakapigwa mawe, akawatuma wa pili, lakini mwisho wa mwisho akamtuma mwanawe wa pekee akauawa. Ni uvumilivu mkubwa sana. Sasa Mungu anatuvumilia, tunamtendea maovu, anatuvumilia. Usije ukaona unatenda maovu mengi hapa duniani, lakini unaona maisha yako yanashamiri tu, ukasema Mungu hayupo au basi ngoja niendelee. Mungu anakuvumilia, anataka mimi na wewe tubadilike. Sasa Mungu anapotuvumilia hivi, tuitumie nafasi hiyo tubadilike, tuwe watu wa kutoa matunda safi. Lakini cha tatu tunachojifunza kutoka kwa Mungu ni hukumu yake Mungu. Mungu atachukua kile alichotupatia, tusipozaa matunda atakirudisha kwake. Kama ile somo la Injili tulilosikia, wale yule mtu mwenye shamba la mizabibu baada ya kuona wale wakulima wamfai, aliwaondoa akapangisha wengine. Sasa wewe yote uliokabidhiwa na Mungu na mimi, kama hatutimizi wajibu wetu vizuri kwa uaminifu, hukumu ya mwisho atatuondolea hayo yote. Na hakuna kitu kibaya kama Mungu akiondoa uaminifu wake kwako na kwangu. Bila Mungu mwanadamu nakuwa huna kitu chochote. Hayo matatu kwa leo. Lakini tunajifunza nini mengine kama matatu kutoka kwa mwanadamu? La kwanza, lile shamba ambalo tumesikia kutoka somo la kwanza la mizabibu, lakini kutoka somo la kwanza kutoka kitabu cha nabii Isaya, shamba la mizabibu, na somo la Injili linaonyesha ile shamba lilivyokuwa na kila kitu. Mtu unapewa shamba, limewekewa uzio, limewekewa kila kitu, mbolea na kila kitu. Wewe ni kuja kumwagilia tu na kupata matunda. Hakuna mtu ambaye anaweza kukodishwa shamba la hivyo kwa hali ya kawaida. Utapewa shamba, lima mwenyewe na kadhalika. Sasa Mungu ana hisani kwetu na anatupa upendeleo fulani. Sasa kilicho cha msingi ni kwamba Mungu hatupi utume au kazi ya kufanya bila kutupa mbinu au namna ya kutuwezesha kufanya kazi hiyo. Usione pengine hatugundui au hatui makini. Mungu hawezi kukupa kazi ambayo anajua huiwezi. Sasa je, kazi hizo, hisani hiyo, upendeleo huo tunautumia vizuri au tunakuwa basi hivyo? Lakini cha pili, uwajibikaji wetu kwa Mungu kama wanadamu. Tunapaswa tuendelee kuwajibika, tutimize mapenzi ya Mungu na kazi Mungu anazotukabidhi, majukumu iwe ndani ya familia, kazini kwetu, mahali popote pale, kwenye biashara zetu, tuwe wawajibikaji wazuri. Lakini la mwisho ni kuhusu sadaka ya Yesu. Yesu alipotoa mfano huu akasema, na mwishowe mwenye shamba akamtuma mwanawe wa pekee wakamua. Yesu alikuwa anajua kitakachotendeka kwake. Na somo hili la Injili kimsingi ni wiki ya mwisho ya Yesu kuwa duniani kama mwanadamu, Mungu mtu, Mungu mwanadamu. Kwa sababu Yesu aliingia Yerusalemu kwa shangwe siku ya Jumapili, akaingia hekaluni akawafukuza wale waliokuwa wanafanya biashara. Haya maneno aliyasema siku ya Jumatatu, na Alhamisi ndio karamu ya mwisho, Ijumaa kuuawa. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya kutukabidhi majukumu mengi, kutunza ulimwengu, dunia hii na yaliyomo, na tumuombe tuendelee kuyatimiza kwa uaminifu, ili mwisho wa mwisho tutoe matunda, zabibu zilizo tamu na sio zabibu zilizo chungu, lakini vile vile tuweze kuwa waaminifu na mbele ya watu. Na baraka ya Mungu Baba Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ikushukie na kukaa nawe daima. Amina. Tumsifu Yesu Kristo.